Ni siku njema Bwana ameifanya kwa makusudi yake makamilifu tena. Tunayo maarifa kutoka kwa Mungu katikati yetu. Mungu hajaacha kusema nasi, kutuelekeza, kutulinda, kutuponya, kutusaidia katika namna zote ili tuweze kuwa salama katikati yetu. Amen. Mungu huangalia watu wake, huangalia kanisa lake. Ndiyo, ana shauku kubwa kiasi kwamba hawezi kukaa mbali na kanisa. Yesu mwanadamu akiwa amebeba umbo la mwanadamu, akiwa amebeba umbo la mwanadamu, Yesu Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo neno akafanyika mwili, akabeba namna ya mwanadamu, akaitwa Yesu. Tunamwita Yesu. Naam, ni furaha yake kuwa na wanadamu, ni furaha yake kusema na wanadamu, ni furaha yake kuwasaidia wanadamu. Wanadamu wana mambo mengi. Kwa hiyo akiwepo Yesu pamoja na wanadamu, kuna mengi angefanya kwa wanadamu. Hayupo tu kama picha, hayupo kama sanamu, Yako mambo mwanadamu huyu Yesu ayafanye kati ya wanadamu. Hello? Mungu pamoja na mwanadamu, akiwa pamoja na mwanadamu, Mungu anafanya nini? Oh, mwanadamu ana hali gani? Aha. Halafu Mungu pamoja na huyu mwanadamu. Mwanadamu ana mapungufu mengi, mwanadamu ana shida nyingi, mwanadamu ana migogoro mingi katika maisha ya kwake. So Mungu angekuwa pamoja na mwanadamu, lengo lake nini hasa? Angefanya nini hasa? Haya ni mambo ya kudadavuana kwenye akili za kwako. Haibaki tu Imanueli, ina maana kubwa. Haibaki tu pamoja na mwanadamu, then to do what? Akishakuwa pamoja na mwanadamu anafanya nini? Okay. Mungu yu hali gani na mwanadamu yu hali gani? Then wakiwa pamoja, aha, nini kinatokea? Na nisikia vizuri. Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Tunajua mwanadamu ameonewa na nguvu za giza. Mwanadamu ameonewa na shetani. Maisha mengi ambayo mwanadamu angelia kuhusu, angetaabika kuhusu, kila tabu, kila shida imtokeayo huyu mwanadamu, aha, sababu yake tungesema shetani, tungesema mapepo, tungesema majini, au namna yote nyingine ambayo tunaweza kusema. Kwa hiyo Mungu anapokuwa na mwanadamu, kumbuke mwanadamu ameonewa. Sasa Mungu ni mwamuzi. Mungu anampenda mwanadamu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu Chochote ambacho kinapendwa na mwenye kukipenda angetaka kikae katika hali ya sawa, asingetaka kuona mateso, asingetaka kuona maumivu yao yote. Kwa hiyo akiwa na upendo mkubwa, Mungu ni mwokozi. Mungu ni mwokozi, angeokoa. So ikiwa mwanadamu huyu amekuwa mess up, amezama, amezamishwa katika uonevu mkubwa. So Mungu ni mwokozi, lazima angemuondoa mwanadamu katika uonevu ule pale. Amen. Kwa ni muhimu kuelewa Mungu pamoja na wanadamu, tafasiri Mungu vizuri, mwelewe vizuri na mwanadamu naye. Halafu Mungu ako na nguvu, aha. Mungu ako na uweza, Mungu ako na mamlaka. So akiwa na mwanadamu ni Mungu mwenye nguvu. Nguvu zake zingefanya nini? Nguvu zake zingefanya nini? Kwa hiyo iko faida kubwa tunapomzungumza Imanueli. Yako mao makubwa tunapomzungumza Yesu Kristo. Iko faida ambayo mwanadamu angeipata atakapokubali kuwa pamoja na Mungu. Amen. Aha. Alikuja kwao na wakwao wakamkataa. Wakwao ni nani? Unaweza ukasema hapana, sio mimi. Wakwao ni Wayahudi. Yesu ni wa Wayahudi, lakini sio kwa ajili yetu. Kwa hiyo walimkataa wao. Vizuri. Je, wewe unamkubali? Wewe pia unamkataa? Kwa hiyo wakwao ni nani? Ni wale waliomkataa. Nakuja kwako kwa haraka. Halo? Wakwao ni nani? Ni wale waliomkataa. Inakuwaje? Waliomkubali je? Ndio. Waliomkubali ni wa kwake pia. Amen. Wewe unaposema mimi si mimi, alikuja kwa walio wake, lakini wakamkataa. Lakini wakati huo huo uko kwenye kundi la kumkataa. Alikuja kwao. Haleluya. Alikuja kwao na wale wa kwao wakamkataa. Amekuja kwako. Haleluya. Na wewe unapomkataa, unamkataa mwenye nguvu, unamkataa mwenye uweza, unamkataa mwenye mamlaka. Lakini wewe unayemkataa una shida, una migogoro, una taabu, una mikasa, una nuksi, una mabalaa, umekamatwa, umeonewa. So amekuja kwako, amekuja kwa wakwao. Mungu pamoja na wanadamu. Wanadamu ni nani? Wa kwake ni wanadamu. Je, wewe ni mwanadamu? Umekaa kimya. Wewe sio mtu. Wewe ni mwanadamu? Basi wewe ndiwe unahusika. Unapaswa kumpokea. Usimkatae. Ako na nguvu, ako na uweza, ako na mamlaka ya kukudadavua katika mikono yaliyokuonea. Uko na mateso, uko na shida. Hii ni tatizo hapa. Usimkatae, maana amekuja kwako. Amen, amen, amen. So Mungu aliupenda ulimwengu, aliwapenda watu. Yeye ni Emmanuel, pamoja na wanadamu. Wayahudi ni wanadamu, weusi ni wanadamu, weupe ni wanadamu, kama wako wa blue ni wanadamu, kama wako wa kijani ni wanadamu, ni wanadamu kwa makabila yao ni wanadamu. Kwa hiyo ni Mungu pamoja na wanadamu wote. Leo unaweza ukamkataa kama ambavyo walimkataa Wayahudi, kama ambavyo wanavyomkataa Waarabu, Kama unavyomkataa si wa China, kama unavyomkataa na wewe mweusi unamkataa hivyo hivyo, sababu ni wanadamu. Kwa hiyo alikuja kwao, kwa wanadamu, maana yeye ni pamoja na wanadamu. Halafu wanadamu hawa wakamkataa, halafu wewe unamkataa. Nakupa shauri leo, ukijiangalia hali yako mwanadamu, unamhitaji Emanueli. Hakuna mwenye uwezo wa kukusaidia isipokuwa ni mmoja tu, Kristo Yesu. Amen. Ndio, hakuna yeyote aliye mwema wa kucooperate naye, wa kuungana naye, wa kushiriki naye, wa kuwa pamoja naye. Naam, anayeweza kushughulikia changamoto zako isipokuwa ni huyu mmoja ambaye amechagua, ametaka kuwa na wanadamu. Amen, amen. Pepo na mashetani yanafosi tu, haviendani. Pepo na majini kuwa na ushirika na wewe ni kufosi mambo. Haikuumbwa hivyo. Mwanadamu aliumbwa kukaa na Mungu, sio kukaa na mashetani, sio kukaa na majini. Ndio maana majini haikuwepo tu, mikosi, mabalaa, maisha yako yanakwenda mrama namna hii, kwa sababu kuna kitu tofauti kimekuwa joint, kimeungana na wewe. Kuna kitu tofauti, ni mwiba umeingia, umetaka kukaa kwenye mwili wako, kwenye maisha yako. Maisha ya mwanadamu hayawezi kuwa salama. Yuko mmoja ambaye mwanadamu ameumbwa kushiriki pamoja na yeye. Tunaona wakati wa Adam na Eva, Mungu alipokuwa pamoja na wao wakati wote, maisha yalikuwa murua sana, yalikuwa safi mno. Lakini mara kulipotokea shida, shetani akajiingiza na akakubaliwa na mwanadamu, maisha yakawa matatizo. Tunafahamu. Hello? Hey, maisha yakawa magumu hapa na kuishi. Hey, mwanadamu anaweza kuexperience shida, matatizo, migogoro kwenye maisha kwa sababu kuna kitu kimeingilia, kimeforce kukaa na mwanadamu, kimeforce kuwa na mtu, sio utaratibu. Hello, achana na shetani, yuko Yesu hapa. Amen, amen. Kwa sababu maisha yako yaende vizuri yanahitaji Yesu Kristo. Mshangilie Mwokozi kama upo. Mpe sifa Bwana aliye hai tafadhali. Aha, mpe sifa Mwokozi na kwa vigelegele vyako na shangwe nyingi tafadhali. Kila upande, kila mahali pale duniani. Na Bwana akubarikie sana. Mambo haya ni muhimu kuyaelewa siku za leo kwa sababu tungelete shida na kulia, lakini ni nani rafiki yako? Ni nani umechagua kuwa naye? Mungu amechagua kuwa na wewe. Je, wewe umechagua kuwa na yeye? Yesu amechagua, ndio amebeba hili jina, ndio amebeba hili jina. Mimi ni Emanueli, Emanueli, Mungu pamoja na sisi. Sisi sio pamoja na mashetani, hapana. Ingekuwa tatizo pale kwenye maisha, maisha yasingeenda. So today I advise you, nakupa ushauri huu hapa. Hallelujah. Yesu yungalipo, anaweza kujoin kwenye maisha ya kwako, anaweza kushiriki, unaweza ukamkaribisha leo na akawa Bwana Mwokozi wa maisha ya kwako, na mapepo yakaondoka na maisha yako yakawa salama. Hutakwenda mrama tena, maisha yako yatanyoka hivi katika usalama na amani. Utakalofanya itabarikiwa na Bwana atakupa kibali katika mambo yote. Mpe sifa Mwokozi aliye hai vizuri. Kwa jinsi wakati wote angependa kusema na wewe. Amen. Tukiwa pamoja hivi tutaongea. Nikiwa peke yangu sasa naongea nani? Nikiwa kama naongea na huyu kichwa kimeweza kwenda tofauti, ni mbona unaongea peke yako vipi? Because sioni unayeongea naye. Lakini sasa ukiwa na Yesu tutaongea. Nikiwa peke yangu sina wa kuongea naye, sina wa kunifariji, sina wa kuniambia vizuri, sina wa kunitia moyo, sina wa kunitoa katika tatizo.
Mtu mmoja akalia wakati anasubiri kuponywa pale, miaka 38 hauwezi, shida kubwa kabisa kabisa. Lakini Yesu anatembelea kwenye lile eneo la wagonjwa, anamkuta huyu amekaa hapa, anambia he, kulikoni hapa? Wataka nikufanyie nini hapa? Oh, unajua sina mtu wa kunisogeza, sina mtu wa kuni. Kwa hiyo nateseka hapa kwa miaka yote kwa sababu sina mtu wa kuongea naye, wa kunisaidia. Yesu amefika saa hizi, amekuja uongee mambo yako. Amen. Utoke kwenye hali yako ya miaka mingi. Mungu pamoja. Sina mtu, sina mtu, wote wapo lakini sina mtu. Yesu ni maalum, amekuja kwako. Unaweza ukawa na ndugu wote jamaa, lakini bado huna. Ni kweli huna mtu atakayetoa pepo, lazima ukutane na Yesu Kristo. Huna mtu atakayeondoa laana na mikosi na mabalaa unayoishi saa hizi, pamoja na kwamba umezungukwa na jamaa na ndugu, aidha umezungukwa na fedha na mali, lakini huna mtu bado, huwezi kutoka kwenye vifungo vya nguvu za giza. Hapa umemkuta Yesu Kristo. Unaweza kuzungukwa na vizuri vyote unavyofikiri kwamba ni vizuri, lakini bado huna wa kutoa katika dhambi, kukutoa katika hukumu, huna wa kukutoa. Yesu ni Emanueli, yeye pamoja na wewe. Mzungumze, eleza mambo yako, eleza hoja zako, upate msaada kwake. Mshangilie Emanueli, mshangilie Emanueli. Popote unapofuatilia duniani, mshangilie Bwana Mungu aliye vizuri. Shida yako inakwenda kuondoka. Yesu Emanueli angetupatia, kuna vitu anatupatia. Angekupatia nini? Kwamba hii kaa nayo. Ametupatia imani, kipawa cha Mungu. Amen. Kwamba nakupa hii silaha, nyenzo hii, nakupa uzima wa milele. Kuna vitu tunapeana. Amen. Umepewa wokovu, nakupa wokovu, nakupa hiki, nakupa zawadi hii, tumepewa. Amen, amen. Amani nakupa. Kuna vitu tunapewa, utakosa ukiwa nje na huyu rafiki. Halo, utakosa, lakini unapewa furaha, unapewa amani, unapewa uzima, unapewa kufanikiwa, unapewa. Kuna mambo akishakuwa pamoja na sisi ametuletea, tunapokea. Unapokuwa na shetani na majini, unapokea nini? Unapokea magonjwa, unapokea laana, unapokea nuksi. Unajua mwenyewe uliopokea. Tafadhali changamka haraka, mwamini Yesu Kristo, upokee vitu vyenye akili hapa. Yeyote unayekuwa closed with, unayekuwa karibu naye, unayeshiriki pamoja naye, mtashare, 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 utashare, mtapeana, mtapeana tu. So fikiri kwa umakini, ni nani uko closed naye? Nani uko closed with? Ni nani? Hallelujah. Sometimes someone, mtu yote ambaye uko close naye, ingeonyesha tu kwa nje ni nani uko karibu naye, ni nani rafiki yako. Mambo yale ambayo mmeshare yangeonekana tu kwa nje. So by looking you, kwa kukuangalia, kwa kutazama maisha yako yalivyo, yanaonyesha ni nani rafiki yako. Maneno yako yanaonyesha ni nani uko partner naye. Hello? Oh, maisha mabaya, hali ngumu, yaani kila nikifanya kitu kinaharibika. Yeah, we know, tunajua sasa nani uko karibu naye, because maneno yako yataonyesha nani uko closed with.